Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
DC wa Kisarawe namzungumzia Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Kuna picha ambayo imesambaa mtandaoni kwenye mitandao ya kijamii sana sana kwenye peji nyingi ama kurasa nyingi za mtandao wa Instagram. Picha hiyo ambayo imezua gumzo ama imeleta discussion kubwa kwa kile ambacho kinaonekana pichani ama kwenye picha ambavyo inaonekana. Ni picha ambayo imesambaa, Jokate Mwegelo akifananishwa na mtoto ambaye anaonekana kwenye hiyo picha. Sasa utafahamu hapa pia the way ambavyo yeye amelipokea ama the way ambavyo ameizungumzia issue hii ambayo imetrend ama imeingia kwenye headlines sana kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Join na watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na information hizi na vitu vingine kibao ambavyo vipo kwenye trend na vina make headlines kwa mitaa ya hapa Bongo, lakini pia bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple sana, click subscribe, then baada ya hapo utakuwa rasmi mwana familia na zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ni ruksa pia kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukiweza kufahamu yale ambayo yatakuwa yame take over. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Well, mitandaoni ama ukipitia kwenye kurasa mbalimbali za Instagram kuna picha ambayo imesambaa ama picha ambayo inasambaa kwa kasi sasa hivi kupitia mitandao hiyo ama kupitia kwenye kurasa hizo za Instagram, na picha hiyo ambayo inasambaa huko inamwonyesha mtoto ambaye amefanana kwa asilimia kama zote, yani kwa maana ya 100% isipokuwa kidoti tu ambacho ndo amekikosa. Mtoto huyo amefananishwa zaidi na DC wa Kisarawe, amzungumzia Mheshimiwa Jokate Mwegelo, ambaye baada ya watu kuiona picha hiyo wakaanza kumention na yeye pia ikamfikia, na kila mtu pia amekuwa na maoni yake ama ameandika kwa namna ambavyo yeye amefikiria ama kwa namna ambavyo yeye ameona. Yani kila mtu ana comment yake ya tofauti kuhusiana na hiki ambacho kime trend. Sasa mtoto huyo ambaye alianza kupostiwa kupitia kurasa za watu tofauti tofauti kwenye Instagram na baadaye ikamfikia Mheshimiwa Jokate Mwegelo, namzungumzia DC Kisarawe, na akaamua na yeye kuweza kuichukua posti hiyo ama picha hiyo na akaiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaandika ya Rabi, yani ameichukua hiyo posti then sasa hivi ipo kwenye ukurasa wake wa Instagram mtoto huyo ambaye anafananishwa na Jokate Mwegelo na kushangazwa na hiyo picha ambayo ameiona. Maanake ni kwamba wengine wamekuwa wakisema ama wamemcomment na kumwambia kwamba it's the time kwa Jokate Mwegelo kuweza kupata mtoto and all that, na wengine pia wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Baadhi ya comments ambazo watu wameandika kupitia kwenye ukurasa huo wa Instagram wa Jokate Mwegelo ni pamoja na comment ya Gigi Money, anasema kwamba iwe salama huu mfanano sasa, then akaweka vimoji vya motomoto, alafu Jokate amemjibu amen. Halafu mwingine ambaye amecomment anasema kwamba mashallah, it looks like a photo of you in 1994, kwa maana kwamba amemaanisha kwamba anaonekana ni Jokate yeye mwenyewe wakati akiwa miaka 1994. Then Jokate amemjibu akaambia too cute, mashallah. Haya, mwingine ameandika anasema kwamba wakati umefika sasa mheshimiwa, then akaweka vimoji kama vya mtu ambaye anakimbia hivi, alafu Jokate amecheka then akamshukuru, na watu wengine pia wakaendelea kucomment. Wengine anasema kwamba mmefanana, copy and paste. Alafu kuna mwingine anasema kwamba you having baby favor mheshimiwa. Haya, akaandika hivyo kwa maana kwamba akimchallenge Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Alafu mwingine anasema kwamba it that you when you are Small. Haya, mwingine ameandika kazuri. Haya, mwingine anasema yes, kazuri sana. Alafu mwingine anasema kwamba mmefanana love. Haya, wa mwisho kwa sasa hivi anasema kwamba yani amekosa kidoti tu, ni wewe kabisa huyo. Mbona kama wewe huyo, ila ulikuwa na kialama utotoni kama mimi, sijui kilitokea wapi. Then akaandika I love you. Hizo ni baadhi ya comments kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Mheshimiwa Jokate Mwegelo DC wa Kisarawe baada ya kuiposti picha hiyo ambayo mtoto anaonekana kufanana kabisa na Jokate Mwegelo. Kama huamini hili, pata time ya kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Jokate Mwegelo kwenye Instagram, na utakutana na posti hiyo ama utakutana na hichi ambacho ninakizungumzia ama kila ambacho nimekizungumza. Of course sio kwa mara ya kwanza mtu kuweza kufananishwa na mtu fulani. Sana sana kwa watu maarufu wamekuwa wakifananishwa mara nyingi sana. Wakati fulani Adam Mchomvu aliwahi kuendesha mashindano fulani hivi ama competition fulani ambayo ilikuwa ni zoezi la kuweza kumtafuta Mtanzania ambaye atakuwa anafanana na star yeyote, kwa maana ya kwamba star look I like, ambayo ilifanyika miaka ya nyuma kidogo hivi, na of course walipatikana watu tofauti tofauti, wakiwemo watu ambao walikuwa wanafanana wengine na Diamond Platnumz, lakini pia alipatikana jamaa ambaye anafanana kabisa na mtu mzima Belle 9, lakini pia kwenye shindano hilo hilo pia alijitokeza mwanadada ambaye pia tena alikuwa anafanana na Jokate Mwegelo, lakini kuna jamaa alifanana kabisa na mtu mzima Ngwea pamoja na Bruno Mars. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikitokea ama mambo ambayo yapo kwa sasa hivi kuweza kufanana ama watu kufananishwa na mtu fulani maarufu na vitu vingine vingi ambavyo vinaendelea. Lakini pia kuna jamaa ambaye anafahamika kama Jigalo. Jamaa anatajwa sana kuweza kufanana na mtu mzima Jay-Z. Ni miongoni pia na mwa wasanii ambao wanafanya rap kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa hiyo watu wanasemaga kwamba duniani wawili wawili, ama kila ukiona mtu ujue kuna mtu mwingine ambaye anafanana na wewe. Imekuwa ikitokea hivyo mara chache ama mara kadhaa hivi, watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakifananishwa. Sasa inawezekana pia msemo huu wa duniani wawili wawili ukawa unafanya kazi kama ambavyo ulisemwa, lakini pia kwa picha ambayo imetrendi kupitia kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamuonyesha Jokate Mwegelo, comments nyingi ni kwamba it's your time, kwamba wanamchallenge Mheshimiwa Jokate Mwegelo kwamba ni wakati wake sasa na yeye kuwa na mtoto ama kuwa na a baby girl kama ambaye anaonekana pichani ama kama ambaye tumemwona ana trend sasa hivi kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni hivyo, ama comments nyingi zimekuwa ni hizo kuhusiana na hiki ambacho kime take over na kime trend sana kupitia kwenye social media. Of course hata mimi nilivyokutana nayo hii picha imenishtua hivi na kuhisi labda pengine alikuwepo huyu mtoto ama DC wa Kisarawe anaye mtoto. Kwa hiyo ukiona kwa mara ya kwanza na unaweza ukashtuka pia ama itakushtua kwa kiasi fulani, lakini ni vitu ambavyo vipo na vinatokea. Umeshawahi kufananishwa na mtu gani ama picha ipi? Hata kuambiwa kwamba nimekutana na mtu anafanana sana na wewe, ni mara ngapi unaambiwa vitu kama hivyo? Maanake sometimes unaweza ukakuta mtu mwingine anafanya tukio alafu unakuja kukamatwa wewe kwa kufananishwa ama kwa sababu ya kuwa na mfanano na mtu fulani ambaye maybe ndo mtuhumiwa ama ndiye ambaye alitenda kosa. Kwa hiyo kuna kufanana na vitu kama hivyo ambavyo vimekuwa vikitokea mara chache, lakini sio mara nyingi sana kwamba mtu akifanya tukio la namna hiyo then ikakuangukia wewe, lakini kwenye kufanana vitu vimekuwa vikitokea mara kadhaa kadhaa hivi. Hebu niambie hapa, drop your comments kuhusiana na hiki na mtoto ambaye anafananishwa na Mheshimiwa DC wa Kisarawe, namzungumzia Jokate Mwegelo. Lakini pia je, ni time sahihi ya mheshimiwa pia kuweza kutuletea mtoto na vitu kama hivyo? Tunafahamu ni miongoni mwa waheshimiwa ambao of course wanafanya vizuri kwa sasa hivi kupitia cheo chake ambacho amekisimamia. Anasimamia mambo mazuri sana, maendeleo pale pande za Kisarawe na vitu vinakwenda. So ni time sahihi au ni vipi?
Drop your comment then nitapitia, alafu nitafanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika kwa ukaribu zaidi. Ili uwe unafikiwa na information hizi kila siku na kila wakati, ni kukumbushe kwamba unaweza kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo unaruhusiwa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu vyote ambavyo vipo kwenye trend na vyote ambavyo vinaendelea kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Na chochote kingine ambacho unatamani ama unapenda kushare na mimi private, huwezi kukiandika public, simple, unaweza kunifuata pia private kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram peke yake, natumia jina moja tu la Realboy Eva, yani ni REALBOYEVA Eva. Ya Kiswahili itakuwa ni vizuri ukiandika hivyo, then utanipata live. Tafuta sana pesa kuliko kitu kingine chochote, lakini usisahau kumwomba Mwenyezi Mungu.